Wakulima wa eneo la Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu wamepinga vikali mswada uliowasilishwa na mbunge wa Kilifi Kusini Owen Baya kuondoa muguka kama zao linalokubalika nchini kisheria. Hii si mara ya kwanza kwa hoja hiyo kuibuka bungeni ikiwasilishwa na viongozi wa Pwani. Hilda Kiptoo anaarifu.
Wakazi na wakulima wa muguka wameibua wasiwasi wao kuhusu hoja inayopendekeza kuondolewa kwa muguka nchini kama zao halali. Wakulima hao waliotoa faida wanazozipata kutokana na zao hilo wakihisi kuwa kuondolewa kwake kutaleta madhara makubwa ya kiuchumi.
Na hiyo muguka ikifungwa, mimi niko na watoto, sasa hivi unaniona hapa niko na mtoto ako college. Na hao watoto mimi ndio wananitegemea. Niko na mabibi na niko na mzazi. Kwa hivyo hiyo pesa tunapatanga hapo ndio tunapelekangia wazazi na ndio tuna tegemeo yetu.
Vile vile wamemsuta mbunge wa Kilifi Kusini Owen Baya aliyewasilisha mswada huo kwa kile walichokitaja kuwa ni unyanyasaji kwa kuwa hawana mwakilishi yeyote bungeni.
Kwa nini anaenda kupeleka hiyo kitu mbunge? Saida anajua sisi hatuna mbunge. Saa hii sisi ni kama watoto mayatima. Angengojea tupate mbunge, alafu aweze aende kupeleka hiyo maneno. Mbona sasa?
Ikumbukwe kuwa mbunge wao Geoffrey Ruku aliyeteuliwa na Rais William Ruto kumrithi Justin Muturi kuwa waziri wa utumishi wa umma, maendeleo ya rasilimali na programu maalum.
Mbeere has been able to avert hunger and poverty by commercializing the use of muguka, and this has made life bearable.
From the time mimi nilizaliwa nilipata mraa ukikuzwa huku Mbeere North. Na saa hii mimi nashangaa sana nikisikia ati mraa kuna motion inapelekwa mbunge ati mraa uondolewe kama cash crop ya Mbeere North.
Sasa wakulima hao wamelitaka bunge na serikali kutotilia maanani mswada huo na vinginevyo wangoje hadi pale watakapopata mwakilishi wao bungeni. Hilda Kiptoo.
Hii tumekubaliwa mzee.